Habari za wakati huu, karibu sana katika kipindi chetu cha Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Kwa msimu wa pili mtawalia, mataifa ya Morocco na Tunisia yanatoa wanafainali wa mashindano ya shirikisho la soka barani Afrika CAF ngazi ya vilabu. Kwa mara nyingine tena, Esperance ya Tunisia inaanzia ugenini mjini Rabat kukipiga dhidi ya Wydad Casablanca kabla ya kurejea nyumbani huko Rades kutafuta nafasi ya kutetea ubingwa wao. Taarifa ifuatayo inaarifu kwa kina.
Mechi mbili za nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika zimemalizika kwa mikondo yote miwili na kushuhudia milango ikigoma kufunguka na kufanya matokeo kwa dakika zote 90 kuwa bila kwa bila. Matokeo ya mechi ya mkondo wa kwanza zimeamua hatima ya hatua ya fainali ambayo itakutanisha timu kutoka mataifa yaliyocheza fainali za mashindano ya CAF msimu uliopita. Bingwa mtetezi Esperance ya Tunisia amemkazia mwenyeji wake TP Mazembe mjini Lubumbashi na kufurahia ushindi wa goli 1-0 uliopatikana wiki iliyopita nyumbani kwake mjini Radis. Mpinzani wake Wydad Casablanca, ushindi wa goli 2-1 kwenye mechi ya kwanza kumechangia anguko la Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini ambayo awali ilionekana wanayo nafasi nyingine ya kushinda fainali ya klabu bingwa Afrika. Wawili hawa watakutana katika fainali ya kwanza itakayochezwa kwenye uwanja wa Prince Moulay Abdallah mjini Rabat nchini Morocco Mei 24 na watarudiana Mei 31 kwenye uwanja wa Olympic mjini Radis. Hii inamaanisha Esperance itaanzia ugenini kama ilivyokuwa msimu uliopita, ambapo akiwa mjini Alexandria nchini Misri alikubali kipigo cha goli 3-1 kutoka kwa mabingwa wa kihistoria Al Ahly. Lakini Esperance walifanikiwa kupindua matokeo hayo waliporejea nyumbani kwao kwa ushindi wa goli 3-0, huku mshambuliaji wake Anis Badre akibuka na kiatu cha dhahabu cha ufungaji bora baada ya kumaliza na magoli 8. Swali ni je, Esperance watatetea taji lao msimu huu au Wydad Casablanca wataizuia na kutoa ubingwa wao wa tatu kufikia rekodi ya wapinzani wao?
Tumezungumza kwa njia ya simu na mshambuliaji wa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, Simon Msuva anayekipigia katika klabu ya Difaa El Jadid inayoshiriki ligi kuu soka ya huko Morocco. Kubwa anajaribu kuangazia mafanikio ya ligi ya Morocco kwenye mashindano haya ya CAF pamoja na ushindani wa timu za Afrika kwenye ushiriki wa haya mashindano.
Cha kwanza mimi naweza nikazungumzia kwamba kweli kama unavyosema Morocco wanaongoza sasa hivi mfululizo kuingia katika mashindano haya ya CAF finals. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza nikasema ni ligi ya Morocco inajulikana, ligi ya Morocco ni ligi bora. Yaani ni ligi bora na kila mtu anaifahamu. Na ndio maana unaona timu za Morocco zinakuwa zinafanya vizuri kiukweli katika mashindano haya. Na kwa upande mwingine naweza nikazungumza kwa upande wangu Difaa hata kama ikitokea mimi nikiwa mfungaji bora najiona kuwa mbali zaidi ya hapa, kwa sababu haya mashindano yanakuwa yana kitu chake ambacho kinakufanya wewe mchezaji unapata experience zaidi, kwa sababu unavocheza katika mashindano ya CAF inakupelekea wewe mwenyewe uwezo wako kuongezeka zaidi na kuwa mchezaji ambaye watu wanaweza wakakuzungumzia vingine. Unaweza ukatoka hapo ukaenda sehemu yoyote vile. Yaani nikizungumzia sehemu yoyote unaweza ukapata timu hata Ulaya. Afrika sasa hivi kumekuwa na competition kubwa sana ya haya mashindano. Na sisi kwa upande wetu sasa hivi na fly na kwa nafasi yetu sisi kama timu tuko nafasi ya 5 na bado ligi tuna mechi kama 4 tumebakiza. Tukimaliza zote vizuri na maana tutamaliza nafasi ya 3. Na kwa upande labda naweza nikazungumzia mwisho wa haya mashindano yetu ndio yataamua tutashiriki champion au tutashiriki Confederation, sababu mwaka jana tulishiriki, lakini tulishiriki kwenye Confederation, hatukushiriki kwenye mashindano ambao wanashiriki sasa hivi, ambao mashindano hayo wameingia Wydad finali na Esperance.
Ni Simon Msuva huyo akizungumza nasi kwa njia ya simu kuelezea kuhusiana na timu za Morocco kushiriki mfululizo kwenye mashindano haya ya CAF. Usisahau msimu uliopita Raja Casablanca yalicheza kombe la shirikisho Afrika, lakini msimu huu Wydad Casablanca wameingia kwenye fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Tukiangazia uchaguzi wa klabu ya Yanga, kamati ya uchaguzi ya TFF imesema maandalizi yote ya kuelekea uchaguzi mkuu wa viongozi wa klabu ya Yanga unaotaraji kufanyika kesho katika ukumbi wa Bwalo la Polisi Oysterbay, Dar es Salaam Yamekamilika. Mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya TFF ambayo inasimamia uchaguzi huu, Ali Malangwe Mchungahela, amesema pamoja na kukamilika kwa maandalizi hayo, amesisitiza kutumika kwa kadi zote mbili katika uchaguzi.
Kwanza maandalizi yanakwenda vizuri na sasa hivi sisi tuko hapa tunafanya maandalizi kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo wanachama kesho wajitokeze kwa wingi waje kupiga kura. Lakini swala la mgombea huyo unayemsema amejitoa, mimi bado sijapata taarifa. Kesho tutaanza saa 2 kamili asubuhi, watu wataanza. Tunaanza kwa hakiki wanachama, then wanakuja kupiga kura. Tunategemea mpaka jioni tuwe tumemaliza hii kazi. Kama mtu hana kadi asije kesho. Asisogee kwa sababu atakuwa hahusiki hapa. Hapa wanatakiwa waje wanachama wenye kadi zao. Mtu ambaye hatakuwa na kadi hataruhusiwa kwanza kuingia kwenye ukumbi, na asijaze wingi nje bila sababu. Akakae akafuatilie uchaguzi kwenye TV utaonyeshwa na kwenye vyombo vingine vya habari.
Wakati zikiwa zimesalia saa chache kabla ya uchaguzi mkuu wa viongozi wa klabu ya Yanga utakaofanyika hapo kesho kuanzia majira ya asubuhi, mmoja wa wagombea katika nafasi ya mwenyekiti Baraka Igangula yeye ameamua kujitoa kwenye kinyang'anyiro hicho. Akizungumza hii leo jijini Dar es Salaam, Baraka Igangula ambaye alikuwa akiwania nafasi ya mwenyekiti amesema sababu kubwa ni uamuzi wa kurejeshwa kutumia kwa kadi za benki ya Posta katika kupiga kura hiyo kesho, jambo ambalo amedai ni kuvunja katiba ya klabu ya Yanga juu ya sifa za mwanachama.
Nachukua fursa hii kusema kuwa katika kuelekea kwenye uchaguzi huo, dhahiri kuna ukiukwaji na uvunjwaji wa katiba yetu ya Yanga. Sehemu kubwa ya ukiukwaji huo ni pale waliopewa mamlaka ya usimamizi uchaguzi huo kuruhusu watu wasio na sifa za kushiriki aidha kwa kugombea ama kwa kupiga kura kinyume cha matakwa ya katiba yetu. Ndugu wanahabari, kwa mujibu wa sifa za mgombea ama mpiga kura, sifa kuu ni kuwa mwanachama hai, na ili kupata hadhi ya wanachama zipo taratibu za kikatiba kwenye kifungu cha 2 ibara ya 7 na nukuu katika katiba hii. Kifungu cha 2 ibara ya 7, mtu yoyote ambaye ana katiba ataweza kuangalia na kuona usahihi wake. Ndugu wanahabari, nadiriki kusema kuwa miongoni mwa wengi walioruhusiwa kugombea na kupiga kura hakupitia mchakato huo kwa mujibu wa katiba ya klabu yetu, hivyo hawana sifa ya kuwa wanachama. Mimi Mbaraka Hussein Igangula natangaza rasmi kujiengua katika kinyang'anyiro cha uchaguzi huo unaoendeshwa kinyume cha katiba na hii na ni katika kuilinda kuheshimu katiba yetu.
Sasa nani amevunja katiba? Mahakama? Si ndio amesema tutumie? Kwa hiyo mahakama ndio imevunja katiba? Mimi sina habari hizo. Mimi ninachojua kadi zitatumika zote hizo za kitabu na za electronic, ili mradi tu ziko kwenye leja.
Klabu ya Simba kupitia kwa msemaji wake Haji Manara amezungumzia kubanana kwa ratiba ya mechi za Simba kumetokana na klabu hiyo kushiriki mashindano ya kimataifa, lakini sio sababu ya kuwazuia wao kuchukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu. Manara amewaambia wanahabari jijini Mbeya ambako timu yake imepiga kambi kwa ajili ya kuwakabili maafande wa Tanzania Prisons kesho. Amekanusha suala la Simba kubebwa na waamuzi kwenye mechi zake za viporo, lakini pia amesema sio vizuri kulitupia lawama shirikisho la soka nchini pamoja na bodi ya ligi kwa madai kuwa inapendelea klabu ya Simba.
Kuna siku tulicheza mechi, tunacheza huku Dar es Salaam na Soura, the next day tumecheza finali na Mapinduzi Cup Pemba. Tumetoka kucheza na Soura Dar es Salaam tarehe 12, si tarehe 13. Next day tukacheza Pemba. Siku moja kabla ya kucheza na Soura tulicheza semi final Zanzibar na Malindi. Januari hiyo hiyo ikabidi ligi tena isimame, tukacheza SportPesa Super Cup. Kwa hiyo hakukuwa na sababu wala dhana ya kwamba TFF walikuwa wana nia ya kuibeba Simba. Yaani mimi kwangu bodi ya ligi na TFF kwa mwaka huu, kwa jinsi ratiba ilivyo na mabadiliko ya kalenda ya CAF ya mashindano yao na ongezeko la timu kwenye Premier League, TFF na bodi ya ligi wanastahili kupongezwa. Mimi nilikuwa sioni ligi itaishaje. Kuna wakati nilikuwa nasema hivi sisi ikitokea tukaingia nusu finali ya ligi ya mabingwa Afrika, hii ligi itaisha. Maana imagine leo ingebidi tucheze nusu finali leo. Yaani sisi ingebidi iwe sawa tungetolewa raundi ya kwanza kama walivyozoea wao kutolewa, basi tusingekuwa na viporo.
Mbao FC jijini Mwanza baada ya kipindi kirefu kukosa matokeo mazuri kwenye ligi hii leo imefanikiwa kupata ushindi dhidi ya Ndanda Sports Club bao 1-0 kwenye mchezo uliochezwa uwanja wa CCM Kirumba. Taarifa zaidi na Innocent Alois.
Mtanange wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya wenyeji Mbao FC dhidi ya Ndanda kutoka kule mkoani Mtwara Umemalizika katika uwanja wa CCM Kirumba, matokeo yakiwa ni bao 1-0, Mbao wakiondoka kifua mbele. Mara baada ya kumalizika kwa mtanange huu, nimepata kuongea na makocha wa timu zote mbili kutoa tathmini yao juu ya matokeo haya.
Kwa kweli ni mchezo ambao tulistahili kushinda kwa sababu tumepoteza nafasi nyingi za wazi, lakini niseme tu huu ni mwanzo wa kuelekea kule ambako tunakuhitaji, ambako ni kuifanya timu iendelee kubaki ligi kuu, na kikubwa ni kuhakikisha kwamba hatuchezi kwenye playoff. Kushuka sio rahisi, lakini tusicheze kwenye playoff. Kwa hiyo mimi nasema huu ni mwanzo mzuri, matokeo tumeyapokea vizuri.
Sisi kwa kweli tumecheza mpira, kama unaangalia tulikuwa tunacheza vizuri, ila wametumia nafasi ile na sisi tulikuwa tuna game plan kwamba tucheze kwa utulivu ili tuweze kufanikiwa. Sisi hata tungepata pointi moja ingetusaidia.
Lakini pia mashabiki wa soka katika jiji hili la Mwanza, hususan mashabiki wa Mbao FC, bado wameendelea kuwa na matumaini kabambe ya timu yao kuendelea kubaki ligi kuu katika msimu ujao.
Nafurahi sana kwa timu yangu kushinda leo kwa sababu ya kwamba watu walikuwa wameanza kuikatia tamaa, ila wote watarudi kwa sababu tumepata ushindi.
Matokeo kwa kweli yalikuwa si mazuri, hayafurahishi. Na maana hadi sasa hivi tuliokuwa tunajitokeza ni washabiki, yani unakuta ni wanasoka.
Uwezekano wa kushuka daraja haupo kwa 100%. Maana tuna mechi ya Afrika Jioni tunashinda pointi 3, naenda Mwadui, narudi nyumbani na mechi 2, ligi kuu inaisha.
Kwa matokeo haya timu ya Mbao FC inafikisha jumla ya alama 40 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, wakati Ndanda ikiendelea kusalia na alama zake zile zile 42 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Kutoka hapa katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, mimi naitwa Innocent Alois wa Azam Sports.
Habari njema ni kwamba timu ya Polisi Tanzania hii leo imefanikiwa kupanda ligi kuu soka ya Tanzania bara baada ya kupata ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Boma FC huko Mbeya, kwa maana Boma FC inatokea Mbeya. Lakini mchezo huu uliopigwa katika uwanja wa Ushirika Moshi na kushuhudiwa na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira umeleta faraja kwa wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro ambao kwa zaidi ya miaka 20 walikosa uhondo wa ligi kuu mkoani kwao. Na kocha mkuu wa Polisi Tanzania Mbwana Makate ameelezea furaha yake ya kupanda ligi kuu huku akielezea hali ya mchezo wa leo ilivyokuwa.
Zile changamoto ndo tulizifanyia kazi, at least mpaka hii raundi ya pili tumeweza kushinda mechi zote bila kufungwa. Kikubwa zaidi, shukrani kwa wachezaji, shukrani wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro pamoja na askari wa jeshi la polisi kwa kunipa support hadi kufikia hapa. Na sio siri, na hata hapa kuna position nyingi za kuweza kuzijaza, na muda utapofika tutazungumza yupi wa kuacha, yupi wa kuchukua na yupi wa kusajili. Tunaitaka at least taasisi ya polisi ni taasisi kubwa, at least basi ikiingia iweze kuleta upinzani mkubwa, sio kushika daraja. Na siku zote timu yenye budget kubwa inaweza ikafanya usajili uliokuwa bora na wachezaji wenye experience wakaja wakafanya kazi ili timu iwe kwenye mafanikio makubwa. Nadhani hatutashindana na viongozi wa jeshi la polisi, tutakaa chini na tutaeleza muda unapofika.
Ni sana ligi kuu soka ya Tanzania bara, timu ya Polisi Tanzania. Uzuri wa huku ni soka mbashara kupitia Azam TV. Tarejea hivi punde. Tumerejea katika mshike mshike viwanjani. Timu mbalimbali zimeanza mipango ya maandalizi kujiandaa na mashindano ya AFCON, wengine wakitangaza vikosi, wengine wakitaja mechi za kimataifa za kirafiki, huku tayari kukiwa na malalamiko ya bei za tiketi zilizotajwa. Tanzania, Nigeria, Zimbabwe na Senegali pamoja na wenyeji Misri ni miongoni mwa nchi zilizotangaza kuwepo kwa mipango ya mapema ya kuiwinda historia nzuri wakati wa fainali hizo. Simulizi ifuatayo inaeleza kwa kina.
Winga wa zamani wa Nigeria, The Super Eagles, Emmanuel Amunike ametangaza kikosi chake cha awali cha wachezaji 39 ambacho kitapitia mchujo kabla ya kukipata kikosi cha mwisho cha wachezaji 23 ambao wataipeperusha bendera ya Tanzania kwenye AFCON ya Misri. Kocha huyo wa timu ya taifa Taifa Stars amekuwa na mwendelezo wa rekodi ya kucheza AFCON kwa ngazi tofauti. Akiwa mchezaji mwaka 1994 aliisaidia Nigeria kushinda ubingwa huo wa Afrika nchini Tunisia. Hali kadhalika akapigwa kura ya kuwa mwanasoka bora wa Afrika na kumaliza wa pili nyuma ya rais wa sasa wa Liberia George Weah. Amunike ni miongoni mwa wachezaji wa Nigeria walioshiriki kwenye kombe la dunia mwaka 1994 nchini Marekani.
ikiwa ni mara ya kwanza timu hiyo kushiriki, na akajiwekea rekodi ya kufunga kwenye mechi ya ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Bulgaria pamoja na kipigo cha mabao 2-1 kutoka Italia. Miaka miwili baadaye akawa sehemu ya kikosi cha The Super Eagles kilichocheza Olimpiki ya Atlanta na akafunga goli la ushindi kwenye mchezo wa fainali wakati Nigeria ikiondoka na medali ya dhahabu. Emmanuel Amunike anatajwa kama mmoja wa magwiji wa soka la Afrika, hususan na mashindano haya ya AFCON, na ndio maana ameamua kuanza maandalizi kuhakikisha anaitengeneza vizuri rekodi hii kwa ngazi ya ualimu. Ameamua kuipa mazoezi thabiti timu hiyo kwa kucheza na wenyeji Misri, mchezo wa kimataifa wa kirafiki Julai 13 kabla ya kuanza kibarua cha kundi C dhidi ya Senegali, Kenya na Algeria.
Wakati huu wa La Liga Experience leo hii Celta Vigo atakuwa nyumbani kwenye uwanja wa Balaidos kuikabili Barcelona katika mchezo wa ligi ya Hispania La Liga. Mchezo huu unaochezwa huku Barcelona ikiwa tayari imeshatoa ubingwa wa La Liga, kwani alama 83 alizonazo haziwezi kufikiwa na timu nyingine yoyote ile. Balozi wa La Liga Experience hapa nchini Yvonne Cherrie Mona Lisa ni miongoni mwa Watanzania wachache watakaotazama mchezo huo hii leo, huku Azam TV nayo ikiwa ndani ya nyumba. Naam, Yvonne Cherrie huyo balozi wa La Liga Experience kutoka hapa Azam TV. Mashindano ya riadha Tulia Marathon yamemalizika mkoani Mbeya, ikishuhudiwa Watanzania wakiibuka na ushindi wa mbio ndefu za kilomita 21 na 42 kwa upande wa wanaume na wanawake, wakiwaacha wanariadha kutoka nchini Kenya. Kakuru Msimu anakuja na maelezo zaidi.
Zaidi ya washiriki 1000 kutoka ndani na nje ya nchi wameshiriki marathoni hiyo iliyofanyika kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Wengi wao wakishiriki mbio fupi za kilomita 5 na kuzunguka uwanja mita 100 na 800. Mratibu wa mashindano hayo, naibu spika wa bunge Dr. Tulia Ackson, ameeleza kuwa yamepata mwitikio mkubwa ambao umeongeza ushindani.
Ila hata wale wanaokimbia mbio za hisani kwa maana ya kilomita 5 wao pia wapo wengi, na vimekuja vikundi mbalimbali vya mazoezi kutoka mikoa mbalimbali. Nimewasikia hapa Iringa wameshatangazwa, nimewasikia kutoka wilaya mbalimbali za mkoa wa Mbeya, lakini pia wapo mkoa wa Dodoma, wapo Arusha, wapo Dar es Salaam. Kwa hiyo vile vikundi ambavyo vinakimbia mbio za hisani pia viko vingi.
Mimi nimetoka Mafinga, tuko na wabunge wametoka Mlalo kina Rashid Shangazi, kuna watu hapa nimekutana nao wametoka Singida, wametoka Arusha. Hapa hakuna vyama, hakuna kabila, lakini wote tumekuwa kitu kimoja kama wanamichezo ambao tumeunganishwa na Tulia Marathon.
Kwa napenda kuwaambia Watanzania kwa ujumla waungane sana na Tulia Marathon, malengo yake ni mazuri na imeshafanya mengi sana makubwa. Kwa hiyo na pia mimi kule Mbarali nataka pia niwalete wa Tulia Marathon, sababu na mimi pia ni mmoja katika wadhamini wa Tulia Marathon.
Imekuwa ni furaha iliyoje kwa washindi walioshiriki na kushinda mashindano hayo ambayo wengi ni Watanzania. Lakini kwa upande wa Wakenya wameeleza changamoto walizokutana nazo wakiwa njiani.
Ndoto yangu nishiriki mashindano ya Olimpiki mwaka 2020. Najituma kuanzia sasa mpaka 2020 nitakuwa vizuri.
Mazoezi nimefanya sana kwa muda mrefu, nimefanya mazoezi Arusha, ila siri ya mashindano, siri ya ushindi ni kufanya mazoezi kwa wingi na kuyazingatia yale ambayo anakuambia kocha wako na kumsikiliza.
Mwaka imekuwa tofauti kwa sababu inategemea na mazoezi. Unajua mazoezi inategemea na seriousness yako na bidii yako. So kama unajiandaa mbio ambayo iko mbeleni, inafaa uwe unafanya mazoezi, uwe unapumzika, uwe focused kwa mazoezi.
Haya ni mashindano ya tatu mfululizo kufanyika mkoani Mbeya, huku mwaka huu ukitajwa kuwa na mafanikio makubwa na pesa itakayopatikana itasaidia kuboresha miundombinu ya elimu, afya na maji. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Nayo mashindano ya riadha ya kimataifa ya John Stephen Akhwari yanatarajiwa kufanyika Juni 9 mwaka huu huko Arusha kumwenzi mwanariadha wa zamani John Stephen Akhwari. Mwanariadha huyo atakumbuka zaidi kwa kitendo chake cha kumaliza mbio za Olympic ya majira ya joto huko Mexico mwaka 1968 akiwa ameumia mguu na bega baada ya kuzidiwa na hali ya hewa. Mwandaji wa mashindano ya riadha hayo yeye anayejulikana kama Sylvester Orao amesema mbio hizo zitakuwa za nusu marathon kwa maana kilomita 21 na zile za kujifurahisha za kilomita 5.
Na medali yetu ya kwanza ina nembo ya Mwenge wa Uhuru na mbio ndo zitakapoanzia hapo na zitaishia uwanjani, uwanja wa Sheikh Abeid. Kwa hivyo Kimsingi itakuwa ni tukio la kila mwaka, lakini tuna mkakati vile vile wa kuhakikisha, kwa sababu maudhui ya mbio yako mara mbili, kwanza kumwenzi mzee, lakini pili kuibua vipaji vya Watanzania ambao wanaweza vile vile wakaliwakilisha taifa nje ya nchi. Na vile vile tumeshatuma mialiko kwa wanariadha wa nchi jirani ambao wengine wamekuwa wakishiriki marathon zinazoendelea hapa nchini. Na sasa kwa registration, kwa maana ya kujiandikisha kwa ajili ya hizi mbio, tumeweka hilo tangazo katika mabango mengi yanayoendelea kugawanywa, lakini usajili unafanyika kupitia kwenye website yetu. Ni online, mtu yoyote na katika simu yake, katika kompyuta, kokote alipo anaweza kafanya registration na malipo yanafanyika kwa namba ambayo vile vile tumeweka katika hayo matangazo. Kwa hiyo ni rahisi kabisa kuingia na kwa mitandao yote ya simu. Ni rahisi kabisa kufanya registration.
Nikushukuru sana kwa kuungana nasi katika Mshike Mshike Viwanjani hii leo. Jina langu ni Fatma Abdallah Chikangu, takia usiku mwema.